Jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani limeendelea kutoa onyo kwa madereva wazembe na wale wasiozingatia sheria za usalama barabarani kwa kuendelea kuchukua hatua kali za kisheria pamoja na kuwafutia leseni.
Na hatutakuwa na muhali, hatutakuwa na hisani na mtu yeyote, mtumia chombo cha moto yeyote ambaye atavunja sheria za usalama barabarani.
Kamanda wa kikosi cha usalama barabarani, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi William Mkonda akizungumza jijini Dar es Salaam amesema jeshi hilo tayari limewachukulia hatua madereva zaidi ya 500 katika mikoa mbalimbali nchini kwa kufuta leseni zao pamoja na kuwashusha madaraja, hasa wale wanaoendesha magari makubwa yakiwemo ya mizigo na abiria ambao husababisha ajali kwa makusudi.
Tunawatoa barabarani hawa ili kuzifanya barabara zetu hizi ziwe salama. Uwepo wa madereva wa namna hii ni chanzo kikubwa cha ajali. Madereva ambao hawajithamini, hawajali, wanafanya mapuuza tu barabarani na michezo ambayo mwisho wa siku ni madhara makubwa kwa Watanzania na miundombinu na mali za watu ambao wametafuta ili wawape waweze kuzisimamia na kuziendesha kwenye barabara zetu.
Kamanda Mkonda pia akatoa maagizo kwa makamanda wote wa usalama barabarani kuendesha operesheni maalum ya kuwadhibiti na kuwachukulia hatua kali madereva wasiozingatia sheria za usalama barabarani ambao husababisha ajali kwa makusudi.
Nawaagiza wakuu wa usalama barabarani wa mikoa yote na wilaya zote nchini kuendelea na operesheni yetu endelevu ya kudhibiti makosa mbalimbali ya usalama barabarani, mkazo ukiwa makosa hatarishi, ili kuzifanya barabara zetu ziendelee kuwa salama kote nchini na kuchukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria bila kumuonea muhali dereva yoyote.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Tanzania imeshika nafasi ya pili duniani kwa uzalishaji wa mbaazi, ambapo kwa msimu wa mwaka 2024 hadi 25 imesafirisha takriban tani 350,000 kwenda nchini India, ambapo matarajio ni kupanua uwanda wa biashara, kwani msimu wa mwaka 2025 hadi 26 mbaazi zinazalishwa Tanzania.